Bwana huyu kila siku tunagombana naye, nakuta meseji kwake za wanaume na nishajaribu kumuuliza ni nani ni nani, lakini hanijibu chochote. Sasa kwa kuwa ni makubwa zaidi, nikaona bora hata nikuite mjomba kwa ajili ya kuja kusuluhisha.
Karibu mjomba.
Mjomba. Mjomba, mbona afadhali nimekukuta.
Mjomba, mbona kama unataka kunipiga vipi?
Sikiliza kwanza mjomba.
Eh.
Bwana mjomba, mimi nina tatizo na mke wangu.
Tatizo gani tena?
Na afadhali nimekukuta mjomba, au sio bwana? Nadhani utanisaidia tatizo langu.
Tatizo lipi wewe na mkeo? Mbona matatizo mke na mume yamekuwa mengi vipi?
Sikia. Naomba tutoke mimi na wewe. Tuwepo na mdogo wangu, sawa? Ukanisaidia tatizo langu.
Mimi nimekuja hapa ona nimeitwa kuna kesi kati ya huyu na mkewe.
Ndio.
Ndio naisuluhisha. Mara nawe umeingia. Maana naona kesi za ndoa zimeshakuwa nyingi. Wewe nenda kamwite mkeo aje hapa, kesi zote tuzimalize hapa.
Mjomba, mimi siwezi kwenda, nataka nende na wewe.
Wewe nenda kamwite aje hapa.
Mjomba, haiwezekani. Ni wewe kwanza ninachokwambia. Haiwezekani.
Basi mtume mdosikia. Nenda kamwite shemeji yako aje hapa. Nenda kamwite haraka, mwambie mimi namuita niko hapa aje.
Sawa mjomba.
Anakuja hapa, sawa?
Sawa, haina tatizo.
Tutakuja kulimaliza hapa hapa wote.
Nashukuru sana mjomba. Mjomba. Nakuja mama.
Usiende mbali, sasa yule anakuja.
Haina shida.
Kisha mtuma mtu aje hapa.
Kuja sasa hivi mjomba.
Usije nikakutafuta.
Nakwambiaje, nakuja sasa hivi.
Haya.
Shemeji! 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 Njoo mambo. Blaza kule amekuja kuna kesi. Afu kuna na mjomba. Amesema kwamba nije nikuite.
Mjomba yuko kule?
Eh, ndio.
Sasa bwana, ile kesi. Mimi hata huko siendi kwa sababu jana alikutana SMS kwenye simu yangu. Hizo SMS ni za kwako. Nilisahau kufuta mwenzako.
Ah, we. Kweli?
Ndio. Sijui hata tunafanya nini.
Mama yangu. Sasa tunafanyaje hapa? Sasa sikiliza, kule mjomba yupo, ushakuwa msawa. Cha msingi sisi tukimbie tuondoke. Mjomba akiondoka tu, kesho sisi tunarudi. Au unasemaje? Tunarudi sawa? Ondoka.
Sasa mpenzi wangu, kile kikao cha pale. Ndio. Mdogo wako kakuta SMS kwenye simu. Nilisahau kufuta. Karudi kachukua simu kaangalia kakuta SMS. Yaani hapa tusielewi yani. Lakini ajui za nani. Kwa hiyo hili swala hapa tunalificha fichaje?
Asante shabiki bingwa